Nataka kusema hivi, tumeona mambo ya magoons vile inaendelea Kenya. Goons. Kenya has become a gang state, a gang state being facilitated by the government that must protect citizens. Goons. Sisi tulituma maskari kule Haiti waende wamalize magoons huko. Sasa Kenya imekuwa nchi ya magoons na magangs. Sasa sisi tunahitaji msaada kutoka Haiti, wakuja watusaidie tumalize magangs hapa Kenya. Magoons kila mahali, na hii magoons serikali inajua, serikali haitaki kumaliza. Kuna CS anaitwa Murkomen Kipchumba, kuna PS anaitwa Raymond Omolo. Hawa wanajua hii mambo ya magoons, wanajua with the blessings of their boss Dr. William Samoei Ruto. Hii mambo ya magoons inafanyika, inapangwa at the highest level in this country, at the highest level. Kama hii mambo ilifanyika Homa Bay, it was not something just random random, ati vijana wamekasirika, wameona Sifuna, so wakaanza kurusha mawe. It was not something random. It was something that was executed with military precision. It was something that was planned, executed and coordinated at the highest level in this country. At the highest level in this country. Hiyo kitu ilifanyika Homa Bay sio kitu ambayo kitu random, kitu organic. It was not something spontaneous. It was properly planned at the highest level. People in powerful positions in this country were aware of what was going to happen in Homa Bay. Mawe zile zilikuwa ziko kwa barabara, sio mawe za kuletwa na mkono. Ati mtu ameokota mawe ameweka kwa barabara. Ni mawe zilisombwa na malori zikipangwa kwa mabarabara, na pesa ilitumika mingi, badala ya kusaidia watu wa Homa Bay health facilities kutengeneza, badala ya kupatia vijana wa Homa Bay kazi, Gladys Wanga na Kaluma wanapatia vijana wa Homa Bay panga na mipini ya jembe kuua vijana wenzao. Otieno analipwa kuua Omondi. That is nonsense. Hiyo ni ujinga. Wajaluo hawajai uana Mjaluo uwe mwingine kwa sababu ya Raila. Damu yao Raila Amolo Odinga. Luos never killed each other because of Raila Amolo Odinga. Why must Luos kill each other because of an outsider called Dr. William Samoei Ruto? Kwani Ruto ako special namna gani kushinda Raila? So that Mjaluo uwe mwenzake kwa sababu ya Ruto. Eh? Gladys Wanga na Kaluma wanataka kupiganisha Wajaluo waue each other because of William Ruto. Na Gladys Wanga na Kaluma hawakuwahi piganisha Mjaluo uwe mwingine kwa sababu ya Raila Amolo Odinga. Kwa sababu ya Raila Amolo Odinga. Na mimi nataka kuambia hawa, nataka kuambia Peter Kaluma, Kaluma unapiga kifua sana, unapiga kifua sana. Kaluma, today you are protected by this government. You are protected by Ruto. Remember tomorrow, Ruto will not be there to protect you. Power is transient. Unaweza kuwa saa hizi Ruto anakuprotect, but itafika wakati huyo Ruto hatakuwa kukuprotect. Peter Kaluma. Na Peter Kaluma, nataka uende utafute story ya Ong'ondo Were. Ule alikuwa mbunge wa Kasipul Kabondo ambaye aliuawa hapa Roundabout City Mortuary. Alipigwa risasi hapa Roundabout City Mortuary. Peter Kaluma, enda utafute story ya Ong'ondo Were, ujifunze na hiyo story. Ong'ondo Were, wale magoons walitumika kuua Ong'ondo Were hapa City Mortuary walikuwa magoons wa Ong'ondo Were. Ong'ondo Were alitatiza watu wa Homa Bay, watu wa Kasipul Kabondo. Kuna watu huko wanaishi bila vidole, wengine bila macho, wengine bila mapua kwa sababu ya Ong'ondo Were. Alikuwa anatumia magoons to terrorize the people of Homa Bay. Wale magoons ambao Ong'ondo Were alikuwa anatumia ni magoons, the same same goons were paid to kill Ong'ondo Were. There is a way in which nature brings back goons against their master. Na kuambia wewe Peter Kaluma, these goons you are using today against other people, they will be used against you and it will end in tears. I can tell you, Peter Kaluma, leo piga kifua, fanya vile unataka na hiyo meno yako ya brown, piga kifua kabisa. Lakini wewe Peter Kaluma, I want to tell you, hawa goons unatumia sahi, they will be used against you.
They will be used against you. Na mimi nataka kuambia magoons, ama goons, nataka kuambia mnatumika sahi, but I want to tell you goons, we have been in this country and we know after being used, after they are done with you, mission imekamilika, mumetumika, kazi imeisha, they will start eliminating you one by one. Lazima mtauawa, they will kill you. And they must kill you because of two reasons. Reason number one, you are a living witness. You are a living witness. Hawa watu wakitoka kwa power, you may be used as a witness against them, wale ambao wanakutumia sahi. So they must eliminate you after using you. Hata wale mnajifanya magoons kule Homa Bay, Nairobi, wapi, these people will kill you after using you. They will kill you. Reason number two why they must kill you, it is because wakishamalizana na nyinyi, hamtakuwa na hii ni kama wanawapatia leo handouts, hamtakuwa nayo. You will start forming your own life. You will start taking your own life. Na mfanye kama vile Mungiki ilifanya. Mungiki walitumika, baada ya kumaliza kutumika, they took their own life. They took their own life. Na mimi nataka kuambia Wakenya, hata kama uko two term ama one term, usisherekee mambo ya magoon. Don't support it. Usisherekee because hawa magoon wakishamaliza kutumika, they will come back for you, they will come back for me. Wakisikia njaa watakuja kwako na watakuja kwangu. I am telling you the truth. Na mimi nataka niseme hivi. Nataka niseme hii serikali, Sifuna alienda kule Homa Bay mkafanya vile mlifanya. Kwa sababu tu Gladys Wanga na akina Kaluma wanadanganya Ruto Wajaluo wako two term. Na kumbe Wajaluo wengi wako Linda Mwananchi. So Gladys Wanga hawataki Ruto aone kwamba Wajaluo wako one term. So ndio sababu kuzuia Sifuna asionyeshe Ruto kwamba kule kuna Linda Mwananchi. Na mkafanya vile mlifanya. Sasa we Gladys Wanga leo hii unaweza kuja Kakamega, unaweza kuja Bungoma ama Busia ama Vihiga. Unaweza kuja. We kuja tu kama unapanga kuja, kuja. Waluhya sisi ni watu wa karimu, tutakukaribisha kwa shangwe na nderemo. Kuja tu kama unataka. Hata nimesikia ati Saturday nimesikia kuna empowerment program ati kuna huyu anaitwa Opiyo Wandayi na John Mbadi wanakuja huko. John Mbadi na Opiyo Wandayi, kabla mkuje huko Western, msimame muombe msamaha kwa ile mambo mmefanyia akina Sifuna. Opiyo Wandayi na John Mbadi, muombe msamaha. Saa hizi jamii ya Mulembe Waluhya tuko na hasira, tuko na hasira mbaya sana. Tuko na hasira. Tuko na hasira. Na tuko na hasira na Wajaluo, tuko na hasira na Peter Kaluma na hawa viongozi wa ODM akina Gladys Wanga, John Mbadi na Opiyo Wandayi. Kabla mkuja Kakamega, kama mnapanga kuja, tafadhalini muombe msamaha on behalf of ODM, a public apology for what happened in Homa Bay. It must come from you. We need a public apology. Sisi tuko watu very peaceful, but the people mistake for our peace for weakness. We are not weak. We are not weak. Na mimi nataka nimalize kusema hivi. Nataka nimalize kusema sisi tumevumilia. Tumevumilia sana. Kwa sababu Godfrey Osotsi alipigwa Kisumu na magoon. Na hiyo ilipangwa also at the highest level in this country. Tukanyamaza, tukakanyagia. Ingawaji inaishi kwa roho zetu, we forgot but we never forgave. Peter Salasya akapigwa hapa Nyayo Stadium. Bado iko kwa roho zetu. Sifuna amekuja na Linda Mwananchi leaders, mmewafanyia vile mmewafanyia hivyo. Mnatufikisha kwa ukuta. Mmetufikisha kwa ukuta. We are not weak as you think. Sisi tuko tu kama nyinyi. Hakuna jamii hapa Kenya ambayo haina wanaume ambao wanaweza kuwa goons. Kwani nyinyi mlinunua magoons, mnanunua magoons supermarket gani Ambayo sisi Waluhya hatuwezi pata kuingia hiyo supermarket tununue? Mnanunua supermarket gani? Finally, I want to say, hata mulete vita ama hata mfanye nini, tunajua hii vita ni njama ya Ruto ya kutaka kuahirisha uchaguzi because mambo ya Ruto, it is done and dusted. Hakuna kitu Ruto atafanya akuwe re-elected 2027. Hakuna, hata kuiba hataweza, itakuwa ngumu, itakuwa ngumu, itakuwa ngumu sana because we are done with Ruto. Tumemalizana na yeye, tumeshamshinda. It is done and dusted. The debate is not whether Ruto will be defeated. The debate right now is by what margin? By what margin? Kwa sababu saa hizi tunaangalia margin, tunaona tunampiga na margin ya milioni 4, na ndio tunataka tufanye bidii tumpige na margin ya milioni 6 hata ashindwe kuenda kwa Supreme Court. Asanteni.